Moyo wangu una upendo wa dhati dhidi yako, hata kuangalia pesa, hata kuangalia tamaa, unaendekeza tamaa.
Kwani nani alikwambia mimi nahitaji moyo wako au roho yako?
Au sio?
Unisikilize, usinione hapa nimekupa muda wa kuzungumza, unadhani sina akili. Nina mtu wangu ambaye nampenda sana na sio mgeni kwako, anaitwa Brown.
Lolita, Lolita.
Ameenda mjini kutafuta maisha, atakapofanikiwa anakuja kunichukua naondoka. So babangu, usipoteze muda wako kunifuatafuata, kwa sababu utachoka bure, hata uje mara elfu. Mimi Lolita, mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe.
Lakini Lolita, kwa nini unajiongezea msongo wa mawazo kwa mtu aliyeenda, aliyesafiri muda mrefu na hakufikirii? Unategemea huko alipo hakuna wanawake? Tuangalie na sisi. Alafu mimi nakupenda sana Lolita, kwa nini hutaki kuthamini hisia za moyo wangu? Kwa nini? Nionee huruma Lolita.
Hey, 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 hey. Nimekuchoka baba, sijui kama ulikuja kunihubiri au umekuwa mtu wa kuandika vitabu. Nikupe kitabu uende kuweka mashairi. Nimesema toka nyumbani kwetu kabla sijakuitia mwizi. Nimekuchoka kila siku Lolita, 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 Lolita. Nimekwambia sikupendi na sitawahi kukupenda. Mimi moyo wangu kuna mwanaume mwingine, sina muda wa kupendana na wewe, nitakuwa na kuzingua bure tu. Kwa nini wewe huelewi? Fanya uondoke, nifumbe macho yangu na nifungue nikuone umeshatoka mbele ya mboni za macho yangu.
Sawa Lolita.
Toka.
Sawa.
Hey, bana. Na usirudi tena nyumbani kwetu, la sivyo nitakatakata huu mguu wako. Mjinga wewe, mpumbavu. Toka! Hivi watu wengine wakoje jamani? Nipige Mungu.
Kakangu, afadhali ya jana kuliko ya leo. Nikikuhadisia ya leo nakwambia hata machozi nitatoa sasa hivi. Huyu mwanaume kwa kweli sitoweza, yani nimechoka, nimechoka.
Dadangu Happy, una maana gani kusema hivyo?
Just imagine kakangu. Aka kazi kadogo na kukafanya, nikipata chochote kile tu anakuja kuchukua pesa. Na isitoshe anaenda kula na wanawake zake huko nje.
Usije kuniambia kwamba shemeji anafika nyumbani na malaya. Na pesa ndogo unazopata kwenye biashara yako anakuja kuzichukua na kwenda kuzitumia na malaya.
Nimechoka. Yaani kama kuchoka nimechoka kabisa na huyu mwanaume. Unajua ananitesa eh? Yaani najuta kwa nini niliolewa naye. Ningejua kwamba atanifanyia hayo huku mbele. Kwa kweli nisingeolewa naye.
Dadangu Happy, unajua mimi siwezi kukulaumu ama siwezi kumlaumu shemeji. Kwa nini? Kwenye kumbukumbu zako ukikumbuka vizuri, kabla ufunge harusi nilikushauri kwamba kwenye unyumba kuna changamoto zake, na nilikuambia kwamba usisahau kuvumilia chochote kitakachotokea kwenye unyumba wako. Ipo siku
Kama kuvumilia, nimevumilia. Habari zake ninazo. Akitoka tu kuna watu ambao wananiletea habari zake huko nje. Mimi navumilia, lakini tabia yake ameionyesha hata nyumbani kwangu, anaoleta wanawake wake mpaka nyumbani kwangu, isitoshe kwenye kitanda changu. Alafu nasema kuvumilia nini? Kaka tafadhali ongea naye, ni mwanaume mwenzako. Nataka talaka yangu. Mimi siwezi kuishi naye tena. Nimemchoka, yani kama kumchoka, nimemchoka yeye na kila kitu cha kwake. Sitaki hata kumuona kwenye macho yangu.
Dada Happy, usisahau kwenye nchi yetu ya Kongo jambo la talaka sio jambo la kukurupuka. Hapana. Na kitu ambacho mimi nitakusisitiza sana kwenye kinywa chako, tosha jambo la talaka. Yes, mimi nitazungumza naye, nitaongea naye vizuri kama mtu na shemeji yake, ila inabidi ukubaliane na matokeo. Just imagine hiyo kazi ndogo hungekuwa nayo, Yeye ndo unategemea kwa kila kitu. Huoni kwamba ungekuwa mtu ambaye unateseka sana? Sema Mungu anakupenda, na kwenye unyumba ni uvumilivu ndo kinachotakiwa kwenye unyumba. Unyumba sio kukimbia, unyumba sio kukurupuka, no, unyumba ni uvumilivu. Vumilia. Sio kwamba wewe ndo unateseka. Kuna wote ambao unaona kwenye unyumba wanateseka, ila ukiwaona njiani wapo vizuri, wanaweka uchungu na maumivu yao kwenye moyo.
Ya leo imepita jana kaka. Yaani ningejua tu huyu mwanaume kwamba alinifanya hivi, wala nisingeolewa naye.
Don't worry, nitaongea naye. Usijali.
Sasa hivi
Njema.
Kaka Nea,
Ndugu yangu.
unajua nini kuhusu Loli? Naona siku hizi amepoa sana.
Unajua bwana, ni binti ambaye namfahamu sana. Na tangu tulivyokuwa tunacheza sana wote hapa kijijini tunafahamiana sana. Lakini Lolita ni binti ambaye yupo kati ya mabinti ambao wamerogwa sana na maneno ya wanaume, kwa sababu wanaume wengi huwa wana sumu kwenye maneno yao katika kuyaambia wanawake, na hiyo ni mojawapo ambayo inasababisha Lolita au katika hali hii.
Unataka kumaanisha kuwa ana mwanaume ambaye anasababisha awe kwenye hali kama hii?
Alikuwa ni anashirikiana na jamaa anaitwa Brown, na Brown ni kipindi kirefu sana ameenda mjini, na ninahisi atakuwa anasumbuliwa na ukaribu wa huyo mtu.
Sasa kwa nini asiachane na huyo Brown akatafuta mwanaume mwingine?
Ni wazo nzuri, lakini unajua kwa wanawake akishika kitu ni ngumu sana kukitoa kwenye.
Naye.
Unajua si jambo rahisi sana kwa binti kuyaweka maneno afu ayatoe kirahisi kama unavyofikiria. Unajua maneno haya kwa mabinti ni kinga kwao, lakini anavyoyatoa huwa anaharibu mazingira, na ndio maana huyu hataki kuharibu mazingira, na ndio maana unamuona katika hali hiyo ngumu.
Basi sawa, shauri yake. Sasa mimi naendelea na kazi zangu.
Asante.
Brother in law, karibu sana nyumbani.
Asante Shem.
Japokuwa hujanipigia simu kwa utafsiri hapa ni kama surprise. Nataka nikusikie.
Unajua Shem, uwepo wangu hapa yes ni wa dharura, na mimi kuja hapa ni kwa ajili ya dadangu Happy.
Naam.
Lengo na mazumuni na mimi kufika hapa ni kwa sababu juzi alifika nyumbani kwangu akalia mno, akaniambia kwamba unamtesa hapa nyumbani kwako, imekuwa kama baa, muda wote unaingia na wanawake, muda wote unatoka. Isitoshe kwamba pesa zake unaenda kumchukua na kwenda kuitumia na malaya wengine. Hicho ni kitu ambacho kimenifanya nifike hapa, na ni kitu ambacho sio kitu kia busara. Hapana.
Brother in law, kwa kweli duniani tunaweza tukakosea. Unajikuta umekosea mtu, pengine ulifanya makusudi au pengine ulikuwa hujui kama unamkosea. Lakini naweza nikakwambia kuna kosa ambazo dadako anaweza kaniambia na utasikia watu wamejua kosa yenyewe, au nenda kutangaza kwa familia mpaka wajue, itabaki tu sisi kwa sisi.
Nadhani utakuwa umenielewa vibaya. Kwa 80% sio kwamba dada yangu alikuja kuniona kwamba anakutangaza ama anawatangazia watu, la hasha. Ni kwa sababu mimi ni kaka yake na mimi ndo namsikia sana. Na mimi sikuja hapa kuwagombanisha, hapana. Kitu ambacho kijue nikuja tu kukuonya shemu wangu. Unajua mpenzi wako ama dada yangu akikufanyia kosa lazima mkae chini myamalize, Na kwenye unyumba ni mawasiliano. Kwenye unyumba sio kukaa na vitu moyoni, eti huyu amenikosea nikae navyo moyoni. Hapana.
Sio kila ukweli lazima watu waujue, na siku moja utakuja kunielewa. Lakini nawashukuru sana kwa ujio wako na kunipea shauri, nitaitendea kazi.
Kama mtakuwa mmenisikiliza ni jambo zuri, maana mimi kwenye future zangu sitaki unyumba wenu uwe na dharura, ama sitaki unyumba wenu mkorofishane ama muachane. Ndoto yangu ni muishi pamoja. Acha basi nikuache. Pamoja.
Jamani, Broni wangu, mbona nimekumisi? Ulivyoondoka sijui utarudi lini. Jamani, Broni wangu, mbona nimekumisi? Ulivyoondoka sijui utarudi.
Hodi.
Babe.
Lolita, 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 Lolita.
Upendo wetu tuliuchochea kwa tabasamu. Amenipa 7 kwenye 10, penzi lake fiti la ubani, lazizi wa moyo wangu. Lolita, Lolita, Lolita.